Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, nina kusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni Machi 24 katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Mwinue Yesu juu, mwinue Yesu juu kama mwana wa Adamu. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya siku njema ya leo. Asante kwa upendo na fadhili za pekee maishani mwetu. Hakika wema wako na fadhili zako ni za milele. Umetutendea mema kila wakati, umeturehemu na kutufadhili. Tusamehe tulipoenenda kinyume na mapenzi yako, lakini zaidi sana Roho yako Mtakatifu akatuongoze kutenda yaliyo mapenzi yako. Na tunapojifunza somo hili asubuhi ya leo, tusaidie tukalielewe katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kaka yetu mkubwa hutuletea pumziko. Mathayo sura ya 11:29 inasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu aliwatazama wenye dhiki na kulemewa na mioyo, wale ambao matumaini yao yalififia na ambao kwa furaha ya kidunia walikuwa wakitafuta kuituliza shauku ya nafsi, na akawaalika wote kupata pumziko ndani yake. Kwa huruma anawasihi watu wanaotaabika, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mathayo sura ya 11 aya 29. Yesu alikuwa anazungumza na kila mtu katika maneno haya, iwe wanajua au hawajui. Wote wamechoka na kulemewa na mizigo. Wote wamelemewa na mizigo ambayo ni Yesu tu awezaye kuiondoa. Mzigo mzito kuliko yote tunaobeba ni mzigo wa dhambi. Ikiwa tungeachwa kuubeba mzigo huu, ungetuangamiza. Lakini yeye asiyekuwa na dhambi ameuchukua mahali petu. Na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Isaya 53 aya 6. Ameuchukua mzigo wa hatia yetu, atauchukua mzigo kutoka katika mabega yetu yaliyochoka. Atatupatia pumziko. Mzigo wa masumbuko na huzuni ataubeba. Anatualika tumtwike fadhaa zetu juu yake, kwa maana anatuchukua moyoni mwake. Kaka mkubwa wa jamii yetu yu karibu na kiti cha enzi cha milele. Anamwangalia kila mtu ambaye anageuza uso wake kumwelekea yeye kama Mwokozi. Anajua kwa uzoefu ulio udhaifu wa mwanadamu yaliyo mahitaji yetu na pale majaribu yanapotuzidi uwezo, kwa maana alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Waebrania sura ya 4 aya 15. Anakuangalia wewe mtoto wa Mungu uliyejawa na hofu. Je, u majaribuni? Atakuokoa. Je, umedhoofika? Atakutia nguvu. Je, u mbumbumbu? Atakupatia elimu. Je, umejeruhiwa? Atakuponya. Bwana huihesabu idadi ya nyota na bado huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Zaburi ya 147 aya 4 na aya 3. Ukiwa na mashaka yako na majaribu yoyote, eleza suala lako mbele za Bwana. Roho yako itaimarishwa kwa uvumilivu. Njia itafunguliwa kwako ili ujinasue kutoka kwenye aibu na shida. Kadiri unavyojijua kuwa dhaifu na bila msaada zaidi, ndivyo unavyozidi kuwa na nguvu katika nguvu zake. Kadiri mizigo yako inavyozidi kuwa mizito, ndivyo linavyozidi kuwa baraka zaidi, pumziko katika kuitupa juu ya mbeba mzigo wako. Hali zinaweza kutenganisha marafiki. Maji yasiyotulia ya bahari pana yanaweza kunguruma kati yetu na wao, lakini hakuna hali, hakuna umbali unaoweza kututenganisha na Mwokozi. Popote tunapokuwa, Yuko mkono wetu wa kuume ili kutusaidia, kutuendeleza, kutushikilia na kutufurahisha. Upendo ulio mkuu kuliko ule wa mama na mtoto wake ni ule wa Yesu kwa watu wake waliokombolewa. Ni fursa yetu kupumzika katika upendo wake tukisema, nitamtumaini yeye kwa maana alitoa uhai wake kwa ajili yangu. Upendo wa mwanadamu unaweza kubadilika, lakini upendo wa Yesu haujui mabadiliko. Tunapomlilia kwa ajili ya msaada, mkono wake umenyoshwa ili kutuokoa. The Ministry of Healing, ukurasa wa 71 na 72. Mwenyezi Mungu akubariki sasa na hata milele katika jina la Yesu Kristo. Amina.